Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahabi wasallam. Amma ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa huruma yake Allah, leo nina kipindi kinachoitwa Rutabi fi Rahmi, yani kipindi kinasema ubichi ubichi uliopo ndani ya kizazi cha mama, ubichi ubichi uliopo ndani ya kizazi cha mama, au kizazi cha mama chenye kutoa maji maji. Naomba mnielewe vizuri, na wamama wenyewe wanajua nini ninachokusudia. Sema kwanza, mwanachuoni nasema yashku al-adid min an-nisa'i wal-fatayati min wujudi layani bimintaqati al-mahbal wa nuzuli al-miyahi. Anasema wamama wengi sana huwa baadhi yao hushtakia tatizo hilo, aidha kushtakia wao kwa wao kuambizana, au pia kuja kwa matabibu na kuwaeleza hali zinazowatokelezea. Wamama wengi hushtakia na mabinti wengi pia hushtakia, yani kuroaroa sehemu za siri, kuroaroa sehemu za siri, yani kuona maji yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu mama anatakiwa awe ni mkavu, lakini kama mama itatokelezea sehemu zake za siri zinakuwa zimeroa au nguo yake ya ndani anaikuta imeroa, katika hali ya namna hiyo inampa mshangao, hiki ni kitu gani? Tena duna an yaarifna sababan wala budda an nashira ila anna rutubati almahbali laha adida min alasbab. Anasema biduni an yaarifna sababa, mama atayaona hayo matatizo pasina yeye mwenyewe kujua nini sababu inayopelekea hiyo hali, kwa sababu ni kitu kigeni pengine kimemtokelezea kwake. Sasa mwanachuoni anasema wala hakuna budi kabisa kuweza kuyatambua haya matatizo ya wamama ambao yanakuwa yanawakuta ubichi ubichi sehemu za siri au hata nguo ya ndani kuwa inaroaroa, ya rutubatul mahbal laha adida min alasbabi, kuna sababu nyingi sana zinazowapelekea wao kuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo katika haya yote tutakuja kuyaelezea nini sababu inampelekea mama kizazi chake kinakuwa na maji. Tutakuja kuelezea nini mama kizazi chake kinakuwa na dimbwi la maji. Tutakuja kuelezea ni nini mama kizazi chake kinakuwa kinashusha maji, kinatema maji. Tutakuja kuelezea ni kwa nini mama sehemu zake za siri anazikuta zimeroaroa. Tutakuja kuelezea ni kwa nini mama anajikuta nguo yake ya ndani imeroa. Haya ni matatizo ambayo yapo katika mfumo wa via vyake vya uzazi. Kwa hivyo na suluhisho lipo ambayo inaitwa dawa yetu Rutabi Rahmi. Hii ni dawa ambayo inafanya kazi ya kwenda kukiponya kizazi na kuondosha dimbwi la maji lililopo katika kizazi na kumwacha mama akiwa salama. Aidha hata kama ni bakteria ambao unashambulia kizazi chake, basi kwa dawa hii inaitwa Rutabi Rahmi itaenda kumfanyia vyema. Kwa hiyo hata kama ni wewe pia unaona mabadiliko katika Via vyako vya uzazi na sehemu yako ya siri kwa nje kwa ujumla wake kunakuwa kuna roaroa, kuna majimaji yanayotoka yasiyokuwa ya kawaida, unakuta nguo yako ya ndani imeroa na kadhalika. Basi unaweza ukaipata hii dawa inaitwa Ruta Birahmi, itaenda kukuondoshea shida zako kwa uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwan, ndugu zangu, ni zipi dalili za kuweza kumtambua dada au mama ambaye anasumbuliwa na tatizo hili la kizazi chenye kujaa maji? Anasema taghayyuru launu fil ma'i au laun au laun al-ifrazati ani launiha. Kwanza ni yale maji yanayotoka yasiyokuwa meupe. Taghayyur laun ni maji ambayo yaliyobadilika rangi, labda yanakuwa kama yanatoka lakini yanakauka hawia fulani ndani mwake, au inakuwa ni maji maji yanayotoka yenye rangi ambayo yenye kutambulika vyema na ni ifrazat yani launiha, ambayo imekuwa ni ifraz, yani rangi yake ni yenye kudhihiri, yenye kung'aa kweli kweli. Inaweza ikawa ni abyad, maji meupe, au shafaf, au maji ya namna hiyo, au ramad. Yanaweza kawa ni zote hizi ni aina za rangi zinaweza zikatokelezea maji hayo yakaja katika hali ya namna hiyo. Maji meupe mazito kama maziwa mtindi, maji meupe yenye rangi ya kahawia, lakini au maji meupe tu ya kawaida tu meupe, lakini ndio yanatoka toka ambapo si katika hali ya kawaida. Mama ambaye alikuwa ni superwoman anatakiwa awe ni mkavu. Sasa kisha mama akianza kuona ile hali inamtoka, ujue sasa hapo kuna shida katika kizazi chake. Hii ni dalili yako ya kwanza. Ukiona hivyo, tambua kizazi chako kimejaa dimbwi la maji sasa, au ni maji yanayotoka katika mirija ya uzazi katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili nyingine ya kumtambua mama mwenye tatizo la kutokwa na majimaji sehemu za siri, au mama mwenyewe kuweza kujitambua, tunasema huduthu taghayyur fi mabadiliko hata ya ile ziwaji ile, yani nasema tuseme mahusiano yako ya ndoa, yani unakuwa huyapendi, mwenzako akiyataka, mwenzako wewe unasema mstari ni kwa sababu, au hata kama huna ndoa kwa wale tuchukule wale ambao wanaofanya tendo la ndoa nje ya ndoa, anakuwa halipendelei pia kwa sababu ya kuhofia ule udhaifu alionao mama, dada yetu huyo, udhaifu aliokuwa nao, anahofia hata kama nikienda huko ninaweza ikapata udhalili fulani, kwa sababu labda maji yanatoka yenye harufu kali au sio yenye harufu, lakini ni kizazi kina mwaga maji kwa wingi, kwa hiyo inakuwa haimpi ile confidence. Kwa hiyo ni vyema akapata dawa hii inaitwa Rutab Rahmi, hii itaenda kumsaidia. Lakini dalili nyingine ya kumtambua mama mwenye kutokwa na majimaji katika kizazi chake na sehemu za siri zikawa zinaroaroa, tunasema ni shuuru biharqan hina nuzuli lmai, atakuwa nasikia harqa, yani kuunguza, yani kama ujoto fulani wakati wa yale maji yanaposhuka, kwa sababu yale maji yanaposhuka hayaji kwa wingi kama jinsi unavyofikiria, labda maji mengi, lakini atakuwa na hisi tu kwa ndani kama kuna aina ya maji yanayoshuka sambamba na ujoto fulani ukishuka kwa pamoja. Hii ni dalili ya kumtambua huyu mama kwamba ana tatizo la ubichi ubichi wa kizazi. Lakini pia yeye mwenyewe anaweza akajitambua kwa dalili kama hiyo na kuweza kuipata dawa hii inaitwa Rutabi Rahami. Lakini pia raghbat fi hukka hina wujudi lmai, asema dalili nyingine ya dada ili aweze kujitambua kama ana tatizo hili ni ile kuwa anajikuna, anakuwa anajikuna sehemu zake za siri wakati yale maji yameshashuka kutoka kwenye kizazi na kushuka nje na pengine kutokeleza hadi kuroanisha nguo yake ya ndani, atakuwa anahisi kama kuna miwasho. Kwa hiyo yeye akijikuna Yani inamhamasisha yeye kujikuna. Kwa hiyo hii inaitwa Rutabe Rahmi, itaenda kumfanya dada yangu aweze kuwa dada wa nguvu katika hali za namna hiyo. Sasa hizi ni dalili tu ambazo nimekutajia wewe dada yangu ambaye unasumbuliwa na tatizo hilo. Sijui tu wapi ulipo, lakini kama utaweza kufanikisha kuiona video hii na sauti hii, basi chukua jitihada za makusudi kwamba kizazi chako sasa kinaenda kupata athari nzito. Jitahidi uweze kukilinda kizazi chako, kwa sababu ni thamani yako kubwa hapa duniani, na pengine ni thamani yako kubwa hata kesho akhera, kwa sababu kizazi ndicho kitakachokupa uzazi uliokuwa mwema, na kama uzazi mwema ukipatikana unaweza ukakutendea mema kwa ajili ya akhera yako pia. Kwa kilinde kizazi kwa vyovyote vile iwavyo. Dawa hii ni njema sana, inaitwa Rutabe Rahmi. Lakini pia ndugu zanguni, kuna sababu hiyo hali pia ina sababu zake. Ma hiya al asbab, ni zipi sababu zinapelekea mama kuanza kutokwatokwa na maji sehemu za siri? Anasema iltihabati almahabaliyati imma bisababin adawiya albakteriyat, wa hadha mushkilati tu'tabaru shai'a athnai fitrati alhaml. Sema mara nyingi sana tatizo hili la kuanza kuwa natokwa maji sehemu za siri, dada yetu, mama yetu, shangazi yetu, binti yetu, na tunasema ni kwa sababu ya al-adawi al-bakteria, yani bakteria wa kuambukiza. Bakteria wa kuambukiza wapo wengi sana ndugu zanguni, kama kuna UTI, kuna PID, kuna gono, kaswende, pangusa, kilamidia na wengine kadha wa kadha. Sasa wote hawa ni aina za bakteria ambao wanaweza wakashambulia via vya uzazi. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea mama kizazi chake kuanza kuwa kinatoa maji maji, na hatimaye dada huyo akawa anatokwa na maji na nguo zake zinaroa, na pengine inaweza ikamtia hata aibu. Amekaa kwenye daladala, akiamka anakuta yale maji yamekuwa ni mengi sasa mpaka yametokeleza kwenye nguo ya nje, na mtu akimtazama anasema sasa huyu mbona kama karoa fulani hivi. Au ile siti ilikuwa imemwagiwa maji pale, akawa amekaa kwenye siti ilikuwa na maji iliyoroa. Sasa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni Rutabe Rahmi, itaweza kumponya tatizo lake hilo. Lakini pia sababu nyingine ya mama au dada shangazi yetu hapo kuwa anapatwa na tatizo la kutokwatokwa na maji maji sehemu za siri, tunasema al-isabati bimardhi silan, wa huwa ibaratun an ahad al-amrad allati tahduthu bisababi ta'arrud al-jihaz tanasiliya adawiya bakteria. Asema moja ya tatizo, sababu nyingine ni maradhi sailani, maradhi ya wanaita gonoria, ndio kama yale niliyosema, maradhi ya gonoria, kaswende, yani katika hali ya namna hiyo ni moja ya matatizo ambayo husababisha shida katika jihazi tanasilia. Macho anasema katika ule mfumo wa via vya uzazi ni moja inayoweza kuleta matatizo, kwa sababu kuna maambukizi makubwa yanaenda yanaambukiza kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kwa sababu gonoria unapoipata itaanzia katika mahbal, yani sehemu ya mlango wa sehemu za siri, kisha wale bakteria watapanda mpaka katika shingo ya kizazi, wataathiri pale, kisha wale bakteria watapanda mpaka kwenye kizazi chenyewe, pia watakuja kuleta athari. Kwa zote hizo ni moja ya sababu ambazo zinazopelekea mama kuwa anatokwa na majimaji sehemu za siri. Mojawapo ya kuweza kuangamiza bakteria hao na kuponyesha kabisa kizazi chako kisiwe kinatokwa maji, basi ni kupata dawa hii inaitwa Rutabe Rahmi. Hii nimeiandaa maalum kwa ajili yako iweze kukusaidia kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine, natijati litanawul hubub man'i alhaml, sema ni matokeo mama kuwa anatokwa na maji sehemu za siri, ni matokeo yake yeye mwenyewe ya kuwa anatumia vidonge vya kuzuia ujauzito. Wamama wengi sana ambao wanatumia vidonge vya kuzuia ujauzito yani huwa wana tabia ya kutokwa na maji sana sehemu za siri.
Yani sehemu zao za siri zinakuwaga hazina ukavu wa endelevu, hauko hivyo. Yani ana utofauti baina yake yeye na yule ambaye asiyetumia vidonge hivyo. Kwa hiyo hii itaenda kukusafishia kizazi chako na kukiacha kikae salama na kiwe na mambo yako yawe vizuri katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia hiyo hali, wao wanalielewa hilo, kuna mabadiliko fulani yanabadilika katika via vyao vya siri. Lakini isabati bimaradhi sukari, wale wenye kusumbuliwa na sukari, wamama wenye kusumbuliwa na sukari wana 80% ya kuwa na tatizo hili la kutokwatokwa na maji sehemu za siri. Kwa hiyo jitahidi sana pia twende kuondosha zile athari za sukari sehemu hiyo, ili kwenda kuziba huo mwanya wa kutokwa na maji maji sehemu hizo za siri. Lakini kitu kingine ambazo ni sababu tunasema isabati al-adawi tanasilia bi ba'd al-fitriyati, anasema kupatwa na baadhi ya fitriyati. Hao ni bakteria ambao wanaopatikana sehemu za siri. Wanasema kuna bakteria wazuri na bakteria wabaya sehemu za siri, automatically wako katika hali ya namna hiyo. Lakini pia wanaweza wakaleta shida ya kutokotokwa na maji sehemu za siri ambazo inaweza kumsababishia mama akakosa ile raha yake na kuto kujiamini. Kwa hiyo ile kuliondosha, tunapata dawa yetu inaitwa Rutabi Rahmi. Ama kitu kingine, sababu nyingine ambayo inamfanya mama awe katika hali ya namna hiyo, tunasema isabati bisirtani unuqi rahmi, ni mama kupatwa na kansa ya shingo ya kizazi. Mama anayepatwa na kansa ya shingo ya kizazi anaweza kuwa anasumbuliwa na tatizo hilo la kutokwa na majimaji sehemu za siri. Kwa yote kwa yote tunaenda kutibia kwa dawa hii inaitwa Rutabi Rahmi. Lakini kitu kingine ambayo ni sababu inayopelekea mama huyo kuwa anatokwa na maji, tunasema taati aqaqiri yujadu biha nasabatun aliyati min kurtizuna au tanawulu ba'd almadadat alhayawiyya allati tusabbib fi nuzul alma'i min almahbal. Nasema au kitu kingine ambayo sababu ya mwisho ni mama kuwa anatumia vidonge vidonge hivyo yujadu biha nasabat alia min kurtizuna, vidonge hivyo vikawa na kiwango kilichokuwa cha juu ndani mwake cha madini yanayoitwa cortisone cortisone. Du, subhanallah. Kwa hiyo akawa anatumia vidonge hivyo, vitakuja kumletea tatizo hili la kutokotokwa na maji sehemu za siri. Au tanawulu baadhi almadadat hayawiya allati tusabbib fi nuzul alma'i min almahbal, au kutumia vidonge vingine ambavyo vinavyotumika kama ni madadatul hayawiya ambavyo vinaweza kuleta tatizo la kushuka maji sehemu za siri. Kwa yote hayo tunazungumza kwa mahaba, kwa uzuri, kwa upendo, kwa sababu wanasema mficha maradhi kifo humfichua, au sivyo? Mficha maradhi kifo humfichua. Na hili jambo ni zito kulielezea kwenye halaiki, na sikutaka kulionea aibu, nimeamua nilieleze kinaga ubaga kwa lengo jema. Nalieleza hili kwa lengo jema kwamba ninaweza nikawa ni msaada wa dada yangu anayesumbuliwa na tatizo hili, ambaye pengine anaona ni tatizo limekuwa kubwa na hajui wapi pa kwenda kujisaidia. Basi dawa hii itakusaidia, inaitwa Rutabi Rahmi. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wale wa mikoani tutaweza kusafirishia huko ulipo, na wewe ulioko nje ya nchi basi niambie ni wapi ulipo, nipe oda yako sasa nikusafirishie na ubakie ni superwoman wa nguvu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikuage sasa kwa leo kwa kipindi hiki, tuje tukutane na katika vipindi vingine. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.